Kuandaa hii kazi mpaka kuachiliwa kwake?
Haikunigharimu muda vile, haikunigharimu muda vile, haikunigharimu muda. Hiyo ilifanyika tu siku moja na ikaisha. Yeah.
Alright, so kuna yule shabiki ambaye labda anataka kujua nikitaka kuenjoy mziki wa mtumishi Geoffrey nafanyaje?
Yes. Kutoka na sehemu za kupata mziki unapatikana Mdundo na YouTube kwa sasa hivi.
Yeah man.
Yeah.
Alright, so labda katika kutafuta katika ile YouTube channel yako mtu anatafuta jina gani ama anatafuta vipi ndio ili kwamba aweze kupata ile ngoma.
Okay, tafuta tu Mtumishi Geoffrey 003. Mtumishi Geoffrey 003, napata mziki wangu kila mahali, kila mahali kabisa. Kila mahali unapatikana kama Mtumishi Geoffrey tu.
Na wale ambao labda wanataka kukufuatilia katika mitandao ya kijamii nao wanafanyaje?
Bado Instagram, TikTok, X, Facebook, Mtumishi Geoffrey 003.
Alright.
Yes.
So labda kumekuwa na changamoto gani ambazo unapitia wewe kama mtumishi, kwa sababu unafahamu kwamba bado vijiwe vyako ni vile vile, ama tuseme labda umehama kambi ama inakuwaje?
Yeah. Bro, ukisema kijio unamaanisha nini?
Mimi namaanisha wale washikaji ambao huwa mnakaa nao katika maisha ya kila siku.
Okay, mimi kusema nimebadilika bro, nimebadilika sana.
Ehe.
Na kuna sehemu ambazo mimi nilikuwa nikifika sasa sifiki.
Ehe.
Hata kuna marafiki wengi sana nimewapunguza na nimeachana nao kabisa kutokana na kwamba kampani yao haikuwa nzuri. Ilikuwa na inahusiana na maisha yangu yale niliyokuwa nao hapo zamani. Lakini kwa sasa nimepata marafiki wapya. Sema katika squad yangu ya sanaa karibia wote bado niko nao, isipokuwa kama tulikuwa na ule ukaribu wa kutembeleana kwenda sehemu tofauti tofauti, hatufanyi tena. Tunakutana studio kwa sababu studio ni okay, ni miziki aina nyingi ambayo inafanywa pale, na kwa sababu tuko kwenye bado mimi ni mwanamuziki ndio nimeokoka, lakini sasa bado tunahitajiana kama wanamuziki. So mimi ni wanamuziki nakaa nao sana na niko nao sana, tunashinda sote, tunafanya sote kazi, na ikizidi sana wapo hata baada ya kufanya kazi ambao wanakuja wana assess, hapa mtumishi umeimba vizuri, ama hapa fanya hivi kitu fulani, kwa sababu wewe ulikuwa rap, sasa hivi una sing, basi naona hapa fanya hivi ili uimbe vizuri, ama uimbaji wako uwe vizuri. Yeah, wao wananipatia advice sana.
Ehe.
Yeah.
Alright, na labda kipindi cha nyuma kile ulikuwa umeniambia kwamba as much as kwamba wewe ni mtumishi lakini ulikuwa hujajenga kanisa. Je, hali kufikia sasa ipoje?
Sasa Mungu ni mkubwa. Mungu ni mwema, Mungu anasaidia. Mungu anasaidia kwa sababu amenifanyia tendo kubwa sana. Kwa sasa hivi mimi kanisa langu nafikiri juzi nimeposti kwa mtandao, nikaona pale mahali ambapo limefikia, imesalia kitu kidogo sana, nimejenga pale Majaoni, karibu Majaoni Secondary. Ya hapo ndo nimejenga kanisa yangu, iko hapo kwa sasa hivi.
Alright.
Ya
Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa kanisa gani?
mimi niko katika mwavuli wa The Call of Hope Ministries.
The Call of Hope Ministries.
Ya, niko chini ya Bishop Elvis Kupata pale Mkombe Ngerenya.
Aha.
Yeah, so Kisima cha Neema ndo jina la kanisa.
Aha.
Kisima cha Neema, yeah.
Alright. So tukiachana na hayo, kwa sasa hivi nafahamu kwamba kuna tuzo ambazo wewe umeteuliwa kuweza kuwania.
Yes. Yeah.
Labda ni tuzo gani hizi?
Ile ni Coast Gospel Awards.
Coast Gospel Awards. Kwa mara ya kwanza unaweza kuteuliwa wewe kuweza kuwania tuzo, sio?
Yes. Mara tangu nizaliwe. Ndio nimekuambia sasa Mungu anafanya maajabu.
Hongera sana. Hongera sana, hongera sana isee. Na labda ni kategori gani ambayo umeweza kuwekwa na labda mtu anafaa kufanya nini ili kukusupport wewe katika kupiga kura?
Yeah. Okay, category ambayo niko nashindania ni the best gospel artist of the year Kilifi County.
Aha.
Yeah, Kilifi County. Na tuko wanane tu ambao tumeteuliwa pale.
Au sio? Ehe.
So cha kufanya, kuna link ambayo nimeweka katika mtandao na pia kuko na USSD ambayo inatumika kwa wale ambao hawako kwenye mtandao. Ukigusa ile link itakufungulia pale. Kuna mahali pale utaona code hapo chini kumeandikwa vote. Pale kwa code unaweka 340606. Alafu pale kwa vote
Rudia tena code. 3 340 606.
40606.
Hiyo ndo code.
Ama hiyo ndio code.
Ehe.
Ama 340606.
Au sio?
Yeah, then pale kwa vote unaweka namba yoyote ile ambao unahitaji. Ukiweka vote moja ni shilingi 10.
Aha.
Ukiweka vote mbili ni shilingi 20, na ukiweka vote 100 hiyo ni shilingi 1000.
Aha.
So utakuwa umenipigia mimi kura 100 na kwa M-Pesa yako utakuwa umepeana 1000 kwa sababu ile shilingi 10 inatoka direct kutoka kwa M-Pesa.
Ehe. Alright. Ehe.
So ukishaweka namba ya vote pale, unasonga pale chini, kuna mahali unaonyeshwa eka namba ya M-Pesa. Na unaweka namba ya M-Pesa ambayo uko nayo pale, ndio ikikuitisha pin uweke na wewe ushapiga kura.
Mhm. Ehe.
Baada ya hapo utagusa ile category pale chini Kilifi, the best Kilifi artist of the year, na utaona Mtumishi Geoffrey niko pale, unagusa una submit na utakuwa umepiga. Baada ya hivyo tu utapata ujumbe kwako kwa simu yako kwamba ushanipigia.
Hiyo ni kwa wale ambao wako katika mitandao, sio?
Yeah.
Na wale ambao labda tunatumia simu ndogo kabambe kama tunavyoziita ama viswaswadu hivi, ehe. Wale nao tunapiga kura namna gani?
Okay. Vizuri sana.
Ehe.
Vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana. Ah, yes. Yes, naam. Kwa wale ambao hawako online, unapiga star 483 star
Star 483 star.
483 star. Yes.
Alright.
733 hash. Then itakuletea mahali kwa kodi, utaweka 340606, number of votes utaweka zile ambazo unataka kupiga and then utamalizia tu.
Mhm. Okay, alafu labda kuna mtu atakuwa anajiuliza, mimi naweza nikapiga kura nikakuwekea kura mbili leo, kesho pia naruhusiwa kufanya hivyo ama inakuwaje?
Yes. Hii inaendelea, kura zinaendelea, kura bado ziko na muda sana.
Eh.
Tumebaki na takriban mwezi mmoja na nusu sasa ndio kura zifungwe.
Mhm.
So bado mtu unaweza piga karibia kila siku.
Au sio?
Unaweza kunipigia mara zozote wakati wowote ule.
Kura moja ni shilingi 10 tu.
Kura moja shilingi 10 tu.
Mhm.
Yeah.
Imagine yani mtumishi huyu akose kura yako, yani shilingi 10 tu.
Shilingi 10 tu.
Kwa hiyo tuseme kwamba tuji challenge at least kwa kila mtu tuweze kupiga kura 10, si ndio?
Kura 10. Yeah.
That's 100 bob.
Yeah, 100 tu, si nyingi, 100.
Si nyingi vile. Na si zote kwamba tutazitoa kwa wakati mmoja, kidogo kidogo mpaka ufikishe ile 100 yako, si ndio?
Yes.
Alright. Bila shaka msikilizaji, inakuwa ni kizazi hata zaidi, kwa sababu huyu ni msanii ambaye tumeanza naye hapa na mpaka sasa hivi ameweza kufikia katika hatua zile ama viwango vile vya kuweza kuwania tuzo.
Yeah. Yes.
Hii kama vipi inatufanya sisi tunakuwa very much proud, na kitu kikubwa ni kwamba yeye ni kijana wa nyumbani. Kwa hiyo wewe na mimi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunapeperusha hii bendera, yeah, au sio?
Yes. Yeah.
Tunampatia support ili kwamba aweze kufanikisha. So labda tukimalizia malizia, maneno yako ya mwisho ni yapi?
Naam. Kwanza kabisa vijana tuokoke. Kwanza kabisa nasisitiza vijana tuokoke.
Ehe.
Kuokolewa na maana tutoke katika njia ambazo hazimpendezi Mungu tuingie katika njia za utakatifu.
Ehe.
Pili, jamii yetu ya Kilifi County na jimbo lote la Pwani kwa ujumla, tupende sana vya kwetu, tu support his talents.
Mhm. Mhm.
Wako madensa, wako waimbaji, wako acrobats, wako watu wenye vipaji aina nyingi sana.
Mhm.
Yeah, so tupende sana kusupport vitu vya kwetu, kwa sababu kupitia kusupport hizi talents ndio itafikia mahali tutajivunia uzao wetu wa baadaye, ama kuna kizazi fulani ambacho tutakiinua. Baadhi ya vitu vingi vya uhalifu havitatokea sana, kwa sababu itakuwa watu wako busy kuendeleza talents zao.
Mhm.
Lakini kama kijana atakuwa na talent alafu muachilie, na uko na uwezo na usiweze kumsaidia, yeye ataona bado talent haimsaidii.
Ehe.
Ndio pale sasa unaweka kitu, anakuja anachukua, baadaye unamshika unamuua. So yeye sawa, amefanya, hajaruhusiwa kuiba, lakini pia umechangia
Kumfikisha pale.
kumfikisha pale.
Mhm.
So lingine, mimi nataka sana watu wanisaidie na wanifollow.
Mhm.
Wanifollow sana katika mitandao, YouTube wa subscribe na wawe tayari kupokea kazi kutoka kwangu. Yeah.
Tukumbushe tena tuna subscribe kwa jina gani la YouTube channel?
YouTube Mtumishi Geoffrey 003.
Mtumishi Geoffrey 003.
Yes.
Ehe, hiyo bila shaka ndio YouTube channel, sio?
Hiyo ndio YouTube channel.
Unakwenda pale una subscribe, una like pia vile vitu ambavyo viko pale, alafu zaidi ya yote una share.
Yeah. Yes. Na share, yeah.
Ehe.
Next TikTok pia Mtumishi Geoffrey 003.
Aha.
Unanifollow pale.
Au sio?
Alafu pia Instagram, Facebook na X Mtumishi Geoffrey bado.
Mhm. Bado na 003 ama?
Huko hakuna 003 Mtumishi Geoffrey.
Aha, lakini tukisearch tu Mtumishi Geoffrey.
Hapo ni moja kwa moja utazipata.
Alright.
Yeah.
Tukimalizia kabisa swali la uzushi hivi.
Naam.
Mziki na ushetani.
Yes.
Unalizungumziaje hili? Kwa sababu inasemekana kwamba katika mziki kuna ushetani mwingi sana.
Hiyo iko.
Hiyo iko hususan kwa vitendo ambavyo vimeambatanishwa na wanamuziki ama vitendo ambavyo wanapitishwa wanamuziki. Viko na ni baadhi ya changamoto ambayo tunafaa kuishinda kama waimbaji wa Injili. Yeah, kwa sababu muziki umejaa vituko, umejaa vitu vingi sana ambavyo si vya kimungu. So hata wakati unamwimbia Mungu haijamaanisha wewe ni mshindi katika uungu. No, bado kuna vitu pambane navyo sana. Tunaona wasanii wa gospel wakipatwa na aibu tofauti tofauti. Tunaona vitu vikitukia hadi tunafikia mahali mpaka mapastors wao wenyewe wanakuwa sasa wanakosa kueleweka kwa jamii, sababu unashindwa huyu mwanamuziki anatokea kanisa fulani, imekuwaje hii? So kuna hizo changamoto lazima tupambane nayo sana.
Na sio.
Yeah, lazima tupambane nayo sana.
Alright, bila shaka msikilizaji, huyo ni mtumishi Geoffrey ambaye bila shaka alikuwa ameweza ku come through ili kwamba kuweza kutu bless na track yake mpya ambayo inafahamika kama Hinde, kumaanisha yani twende kwa Mwenyezi Mungu. Acha nikuachie kazi ambayo bila shaka inapata kusikika kwa mara ya kwanza katika airwaves za hapa nchini kupitia 94.4 SBS Radio Planet Muziki ndo maskani.
Mtumishi Geoffrey,